Habari za leo ndugu mtazamaji, mimi naitwa Bernard Moses. Karibu sana kwenye mada hii ya leo nimekuandalia. Nina imani utajifunza mambo mengi. Mada hii ya leo nilitaka nikufundishe mpendwa mtazamaji, ya kwamba kama kuna jambo ambalo unatakiwa uliombee sana ni moyo wako. Ni kwamba yapo mambo mengi ambayo tunayaombea katika maisha yetu. Tunaombea kupata mume, tunaombea kupata mke, tunaombea kupata watoto, tunaombea kupata mali au fedha. Sio vibaya, lakini hakuna swala muhimu kama kuombea moyo wako. Sijasema kwamba haya mengine sio muhimu, ni muhimu, lakini kuna umuhimu zaidi. Moyo wako ni muhimu zaidi kuliko fedha, kuliko kila kitu chako. Kwa maana hiyo, nimekuja kwa ajili ya kukukumbusha kwamba muda mwingi unatakiwa utumie kuombea moyo wako. Maombi mengi ambayo unatakiwa kuyafanya ni kuyafanya kwa ajili ya moyo wako. Kwa sababu unapookoka, majaribu yanakuwa ni mengi sana. Sasa unapouombea moyo wako, ni kwamba unaweka ulinzi dhidi ya majaribu ambayo yatakayokuja kwenye maisha yako. Kwa sababu moyo wako usipokuwa na nguvu za Mungu, moyo wako usipolindwa na Mungu, shetani ataweza kujaribu ukaacha kumtegemea Mungu na kuenda kwenye njia ya shetani au kuingia kwenye mitego ya shetani. Kwa maana hiyo, muda mwingi ambao tupo hapa duniani, tunatakiwa kuchukua nafasi kubwa sana ya kuiombea mioyo yetu. Maombi yote ni ya muhimu. Sijasema kwamba maombi mengine sio ya muhimu, hapana, lakini kuuombea moyo wako ni muhimu zaidi, kwa sababu unapookoka majaribu ni mengi sana, na majaribu mengine yanaambizana katika ulimwengu wa kiza. Unapotangaza kuokoka ni kwamba unatangaza vita na shetani. Kwa maana hiyo, shetani anaanzisha mitego yake upya. Kama alikuwa amekusahau, anakuangalia sasa wewe. Kila ukifanyacho anatega mitego, kila ukipangacho anatega mitego. Tusiposimama kuiombea mioyo yetu, tutaanguka katika majaribu ya shetani. Mpendwa mtazamaji, moyo wako ndio kila kitu. Moyo wako ndio injini yako. Kwa maana hiyo, ninakukumbusha ya kwamba tenga muda kwa ajili ya maombi ya moyo wako. Tenga muda kwa ajili ya kumuomba Mungu, kumwambia Bwana, naomba ulinde moyo wangu, naomba nilinde na uniepushe na mitego yote, naomba ujaze moyo wangu Roho Mtakatifu, ili nisipate kushawishika na mambo ya hapa na pale, ili nisipate kuingia kwenye mitego ya shetani, ili ninapoudhiwa na watu nisipate kureact vibaya, nisipate kujihukumia mwenyewe. Inaweza kutokea mtu fulani akakuudhi, shetani akaileta sauti yake masikioni mwako ya kwamba mtu fulani kakuudhi, kakujibu hivi, lipiza kisasi. Sasa usipouombea moyo wako na moyo wako usipokuwa na nguvu za Mungu, utaingia majaribuni, utaisikiliza sauti ya shetani, utaifuata sauti ya shetani na utatimiza kile sauti ya shetani na kuhimiza ufanye. Lakini yote na yote, mpenzi mtazamaji, ninakuomba uzingatie sana swala hili. Mioyo inapoingiwa majaribuni, ndipo hufanya mambo ya kumuudhi Mungu, ndipo humuathi Mungu. Mpendwa mtazamaji, ninakuomba na wewe uwe makini kwenye swala kama hili. Chukua muda kwa ajili ya kuuombea moyo wako. Mwambie Mungu, ninaomba moyo wangu usipotoke, moyo wangu usitoke kwako, ukutumikie wewe tu, ukutafakari wewe tu, muda na wakati wote. Bwana, moyo wangu usishawishike na tamaa za duniani. Kwa maana hiyo, Mungu atakusaidia kuupa moyo wako nguvu, na Roho Mtakatifu atakaa ndani yako, pia atakuongoza katika kila vishawishi vitakavyokuja mbele yako. Mpendwa mtazamaji, moyo wako ni kila kitu. Moyo wako unapopotea au kuanguka ni pigo kubwa sana. Ninakuomba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.